Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Basi niwakaribishe katika sala hii asubuhi, na tuianze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Niombe muweze kuketi. Tutashirikiana kuimba namba ya wimbo 49 na kutegemea Yesu. Namba ya wimbo 49, fungu lile la kwanza na fungu la pili, wote tutasimama. Nambari ya wimbo 49, fungu lile la kwanza na lile la pili, wote tutasimama. Na kutegemea Yesu. Nakutegemea Yesu, Yesu peke yako tu. Wewe mkombozi wangu,
Unitulizaye
Utaratibu wa sala ya asubuhi ukurasa 350 kwa wenye vitabu vya liturujia. Bwana unifumbue midomo yangu na kinywa changu kitanena sifa zako.
Bwana unifumbushe kwa neema yako, unijilie kwa wokovu wako.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote na hata
Kutoka kitabu cha Ayubu sura ile ya 40 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 9. Kitabu cha Ayubu sura ya 40 mstari wa kwanza hadi wa 9, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, Bwana akafuliza kumjibu Ayubu na kusema, Je, wewe mwenye hoja atashindana na Mwenyezi? Mwenye kujadiliana na Mungu na ajibu yeye. Ndipo Ayubu akamjibu Mungu na kusema, Tazama, mimi si kitu kabisa, nikujibu nini? Naweka mkono wangu kinywani pangu, nimenena mara moja, nami sitajibu. Naam, nimenena mara mbili, lakini sitaendelea zaidi. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, Jifunge viuno kama mwanaume, mimi nitakuuliza neno nawe niambie. Je, hata hukumu yangu utaibatilisha? Utanitia mimi hatiani upate kuhesabiwa haki? Mstari wa 9. Au je, wewe una mkono kama Mungu? Waweza kutoa ngurumo kwa sauti kama yeye? Amini, na hili ndilo neno la Mungu. Na tuombe. Lihimidiwe litukuzwe jina lako Mungu mtakatifu, uketie mahali pasiri palipoinuka. Tunakushukuru kwa siku hii njema uliotupa kwa neema yako, ikiwa ni siku ya kwanza ya juma, tukiendelea kufurahia utukufu wako kwa siku ambayo umeifanya, nasi tutaendelea kuishangilia na kuifurahia. Tunapotafakari ujumbe wa neno lako, uwe pamoja nasi na tuweze kuelewa kwa neema yako na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wako, yafanyike baraka katika mioyo na maisha yetu tangu sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Niombe muweze kuketi. Wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa siku hii ambayo pia wenzetu kidato cha pili wamepata neema ya kuwa na mitihani ambayo inapima uwezo na ufahamu wao kwa kipindi cha miaka miwili ambayo wamekaa mahali hapa. Hivyo Mungu aendelee kuwabariki. Lakini siku ya leo na juma hili zima tunaongozwa na kichwa kinachosema tuvumilie hata mwisho katika Bwana. Lakini maandiko matakatifu yanatuelekeza na kutufundisha mambo mengi. Anasema, je, naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika kutenda mema? Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Lakini msiogope kutisha kwao, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Na maneno haya yanaonekana ni maneno ya matumaini, lakini yenye maagizo ndani yake na yanayohitaji kugundua jambo la utii na utimamu wa fahamu za watu katika kumtafuta Mungu. Lakini katika maandiko haya ambayo tumesoma katika kitabu cha Ayubu, tunaona ni habari ya Ayubu akisemezana na Mungu katika mambo mbalimbali. Lakini tukumbuke Ayubu amepita katika changamoto nyingi kubwa, na kama mwanadamu kwa ufahamu wa roho na hata moyo wake angeweza kukata tamaa kabisa, angeweza kukosa matumaini kabisa, lakini yeye moyo wake unaendelea kuamini kwamba Mungu ndiye muweza katika maisha yake. Pamoja na magumu kama tunavyosikia katika historia na hadithi mbalimbali Ayubu alizopitia, alikuwa mtu mwenye mali na watoto, lakini vyote vilisambaratika. Lakini Ayubu hakuwaza kwa upumbavu. Lakini wakati na siku zinavyozidi kwenda, bado anatamani kuona Mungu anajibu haja ya moyo wake. Na imefika mahali tunaona kipimo cha uvumilivu katika imani tuliyo nayo, kwamba pamoja na magumu aliyonayo, lakini bado aliona Mungu ni msaada wake, na hata anamuuliza Mungu pamoja na malalamiko, lakini anaamini Mungu ataendelea kumtendea. Na hata sisi leo Mungu anatufundisha, lakini anatuelekeza kwa yaliyo mengi, kwamba sisi hatuwezi kumhoji Mungu yaliyo mengi, zaidi ni kumuomba hata katika magumu tuliyo nayo aweze kutusaidia, hata katika magumu tuliyo nayo aweze kutuvusha, nasi tuendelee kuona mkono wake katika maisha yetu.
Inawezekana maswali haya ungewauliza walio wengi katika jamii yako. Wakati mwingine wakawa watu wanaoweza kukuingiza katika changamoto, wanaoweza kukupitisha katika magumu, lakini bado mkono wa Mungu unaweza kukusaidia. Mtu mmoja akatoa mfano akasema, watu ulio nao katika maisha yako ni watu wa kwenda nao vizuri, lakini kuwaangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu watu hao wanaonekana kukupenda, lakini mioyo yao pengine iko mbali nao, kwa sababu watu hao wanaweza wakakusababishia maumivu magumu na changamoto. Lakini anasema msaada wako ni Mungu pekee anayeweza kukupa uvumilivu, anayeweza kukupa tumaini, anayeweza kukupa upendo na kukusaidia katika haya yote. Akaenda mbali sana akisema, wanaweza kukung'oa meno yote kisha wakupe zawadi ya mswaki, na mwisho wa siku wakikuomba msamaha watakualika kula nyama choma. Ni watu hao hao ambao unaishi nao wanakupa zawadi ya mswaki huku wamekung'oa meno, lakini wakiona kwamba haupo sawa nao watarejea kukuomba msamaha, na wakisha kuomba msamaha watakualika kula nyama choma, wakijua kabisa huwezi kutafuna, huwezi kula, lakini mioyo yao wanatamani kufurahi ndani ya maumivu yako, juu ya maisha yako. Lakini msaada wetu ni katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nini na nchi. Hivyo usiogope, bali mtumaini Bwana aliye msaada wetu. Tuendelee kumtumaini Bwana aliye ngao yetu. Tuendelee kumtegemea yeye, kwa sababu kupitia yeye tunayo nguvu ya baraka katika maisha yetu. Hivyo wapendwa, Ayubu anaonesha kama kielelezo cha wengi wanaopita katika changamoto, cha wengi wanaopita katika magumu, lakini anasisitiza msaada wetu upo katika Bwana. Na mimi nikutie moyo siku ya leo, usiogope mawimbi, usiogope changamoto. Mara nyingi dhoruba inapoendelea kupiga na inapokuja kwa kasi zaidi, basi ujue ni wakati dhoruba hiyo inapoteza nguvu, na wakati huo utakuwa shwari kwa msaada wa Mungu. Hivyo usiogope hata wanapokung'oa meno, usiogope hata wanapokupiga kwa mawe, maana wapo watakaokurushia mawe kukutambulisha kwamba tupo, lakini wapo watakaopiga mishale kabisa kukukatisha tamaa, kukukatisha nguvu ama kukukosesha tumaini kabisa. Lakini wewe msaada wako uwe kwa Kristo aliyefanyika baraka kwa ajili yetu, aliyefanyika msaada kwa kila mmoja. Nawe ishi kwa kumtegemea Mungu. Siku moja mtu mmoja akasema, hata katika maisha yako usipende kuwaonesha watu kwamba wewe ni mwema, bali matendo yako yatazungumza wema wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo usijipige kifua kwamba wewe sio mkosaji. Kuna wengine hata ufanye vizuri kiasi gani hawezi kuona upendo wala nguvu ya baraka katika maisha yako. Kubwa zaidi, ishi nao kwa upendo, lakini upate kutambua ya kwamba ili uweze kumtawala mtu, ili uweze kuishi na mtu vizuri, usitawale akili yake, bali tawala moyo wake, ndio uliobeba hisia ya upendo, mshikamano, umoja na ustahimilivu wa mambo yote. Hivyo wapendwa, tukiwa kama familia, tukiwa kama wana wa Mungu, tupendane, tuthaminiane, lakini tusaidiane kama Mungu alivyomsaidia Ayubu na watu wengi katika maisha yao na magumu yao, na hata sisi Mungu atatusaidia pamoja na malalamiko, pamoja na maombi yetu, lakini bado Mungu ni mwepesi wa kutusikia. Mungu alibariki neno lake. Mungu atupe siku njema na ikawa ya baraka katika maisha yetu tangu sasa na hata milele. Amen. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, endelea kurudisha sifa na tukuzo mikononi mwako. Asante kwa siku hii njema ambayo Bwana umetufundisha na kutuelekeza kwa upole. Umetumia lugha rahisi na nyepesi katika kutafsiri maandiko yako. Basi tunaamini hakuna anayeweza kutudhuru tukiwa wenye juhudi katika kutenda mema. Endelea kutusaidia, wewe ni msaada wetu, wewe ni ngao yetu na ngome yetu. Siku zote za maisha yetu tukuone wewe, ukatulinde na kututunza tangu sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Bwana, uifanyie miguu yetu njia za kunyoka, neno lako lituongoze popote tutakapokwenda. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, tunaendelea kujisogeza mbele zako zaidi sana Bwana, hata kwa nchi hii ya Tanzania, hata kwa kipindi hiki ambacho Mungu tunaona machafuko mengi, lakini wewe ni Mungu wa haki, ni Mungu unayetusaidia, ni Mungu unayetutetea, na msaada wetu hakika uko kwako. Kipekee tunakualika hata kwa ajili ya nyakati hizi ambazo wajoli wako wapo katika mitihani, shule mbalimbali, lakini taifa kwa ujumla. Endelea Bwana kuwavusha na kuwasaidia, zaidi ya yote wape utimamu na fikra thabiti machoni pako, wakutukuze wewe siku zote katika maisha yao. Amen. Tushirikiane sala ya asubuhi, hatimaye sala ya Bwana. Nakushukuru e Baba yangu wa mbinguni kwa jina la mwanako mpendwa Yesu Kristo, kwa umenilinda usiku huu, kuzuilia maumivu na ajali. Naomba unilinde hata mchana wa leo, njia yako kwa baraka yako iliyokupendeza machoni pako. Sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na maovu. Kwa kuwa ufalme wako, nguvu na utukufu hata milele.
Kinywa changu kitajazwa sifa zako. Basi na tupokee baraka za Bwana. Bwana mwenye neema na rehema, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, atubariki na kutulinda. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sisi sote. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen.
Amen.
Basi tumekaribia na mwisho wa ibada, nikaribishe kama yapo matangazo.